Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo nina swali kwa ajili yako ambalo natamani ulijibu ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Leo nataka nikuulize hivi, je, unatamani kumhudumia mpenzi wako? Unatamani kwanza kumhudumia mchumba wako? Kumbuka kwanza haya mambo haya matatu kwanza. Jiulize haya matatu. Cha kwanza, je, wewe ni mzazi? Hicho kitu lazima ujiulize, kwa sababu sawa, una uchu, una hela, unataka umhudumie, lakini wewe ni mzazi. Kumbuka, uchumba sio ndoa. Unapomhudumia ina maana unajikaanga mwenyewe. Akibadilika je? Uchumba sio mtu wa kulazimisha kwamba mpaka muoane, kwa sababu ni kipindi cha kufanya evaluation, uchambuzi yakinifu na wa kina, upembuzi wa kupata kilicho bora. Je, kama kwenye ile process akaja akagundua we sio bora, akakuacha na umeshahudumia, itakuwaje? Maumivu utayaweka wapi? Lazima muda mwingine tumia hekima kwanza kuliko hisia. Muda mwingine ruhusu hata akili ichukue nafasi kwamba ujaji, je, after 5 years, 2 years, 1 years, 9 months, 6 months, akibadili maamuzi inakuwaje? Umeshajitoa, you are not his or her parent. Don't, usihudumie. Cha pili, je, wewe ni mume au mke? Hapana, yule sio mwanamke wako, si mwanaume wako. Unapohudumia ni kielele chako tu. Muda mwingine pesa inakuwasha, muda mwingine kujitoa kuna kuwasha. Unapomhudumia tendo la ndoa, ndugu yangu, wewe ni mke wake. Unapompa tendo la ndoa, wewe ndugu yangu, muda bado tendo ni la ndoa, alafu unalifanya kwenye uchumba. Hivi ndoa kweli, ndoa kuna ndoa hapo? Ameshapata anachokihitaji kwenye ndoa, hawezi tena ndugu yangu. Hichi kitu utakisikiliza kama nakirudia sana, lakini kitu ambacho 90% ya wanawake ambao hawaolewi ni kwa sababu wametoa tendo ambalo lilikuwa la ndoa kwenye uchumba. Lakini swali la tatu jiulize, je, wewe ni kituo cha msaada? Ni kituo cha msaada? Yule ni mtoto yatima? Yule ni mjane? Yule ni mtu asiyejiweza? Lazima ujiulize, kwa sababu toa sehemu ambako utapata baraka. Ukimpa yatima, hii hela ambayo ungempa mchumba au biashara ambayo ungemfungulia, kwa nini hata usifungue foundation ya kuwasaidia watoto yatima ili Mungu wa mbinguni azidi kukupa baraka? Kwa nini ile pesa au vitu ambavyo ungejitoa kwa watoto yatima, kama ungekuwa umempangia labda kumnunulia chakula au kumlipia kodi ya nyumba, kwa nini hiyo pesa usio unatoa hilo fungu hata kuangalia wajane na yatima na watu wasiojiweza? Dunia hii usipambane kufanya vitu visivyo na baraka, kwa sababu unapofanya kazi isiyo na baraka, jua unafanya kazi ya laana. Unapofanya kazi ya laana unaleta majanga. Unapohudumia na kutoa huduma zisizostahili, zisizostahiki kwa mchumba, sio useme unatengeneza baraka, ndugu yangu, unavuta laana, kwa sababu kitu ambacho ungekifanya ndani ya ndoa usipofuata utaratibu ukakifanya nje, ni manini majanga yatatokea. Lakini pia nataka nikwambie kanuni ya hapa duniani, kuna kani ya mvutano. Ukipanda juu ya mwembe, hata kama wewe ni mchawi, hata kama wewe ni pasta, hata kama wewe ni mtu wa aina fulani, ukijiachia tu utadondoka na jino litaachwa hapo chini. Kwa hiyo na wewe unapohudumia kwenye uchumba unatafuta hayo maumivu, ndugu yangu, stuka. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.